Ni ya bweni,
Ni Ndiyo, watoto wote wako shule.
ni ya bweni, na muda wa masomo ni saa
Ndiyo. Ni saa 9:30.
9:30. Sasa 9:30 kwenye saa 1 hii inakaaje? Kwenye saa 1 huo ni usiku, ni muda ambao wanatakiwa aidha wanafunzi wapumzike, waendelee na ratiba zingine. Sasa na muda ule ndio unakuwa muda bado wa kuendelea wanafunzi kufanya kazi, na hata kama sio kufanya hizi, sio kazi za elimu ya kujitegemea, hizi ni sasa ziko nje ya fuso.
Hapana.
Sasa na wenyewe wanakaa juu ya gari.
Samahani, sijakusikia vizuri. Sijakusikia vizuri sana.
Kuna hatua yoyote mlio ichukua?
Okay, sawa. Taarifa sisi tumezipokea tunapokaribia nani asubuhi, tumepata taarifa za asubuhi kwa kupita kwa kaimu afisa elimu na akawa ameshakuja huku, lakini kama nilivyosema kwamba kwa sababu ya msafara huu ilikuwa hatua ya kwanza ni kuja kuwaona asubuhi, alafu kesho kama ofisi tuna ratiba ya kwenda shuleni moja kwa moja kwa ajili kwa hatua zingine za utekelezaji.
Na huyo mwalimu mwenye kuni yuko wapi? Aliyokuwa ndo ametuma kwenda kuchukua vitu.
Hiyo mwalimu.
Kwa kweli nipo mimi kaka.
Wewe upo kaka yake, wewe si mwandishi, yeye mwenyewe kwa gari.
Alikuwepo toka jana, alikuwepo, sasa akili yake kidogo haipo vizuri, naye alikuwemo ndani ya gari.
Naye alikuwa ndani ya gari.
Ndio.
Kukagua utekelezaji wa ilani kwenye mikutano huko ya hadhara, tulipopata taarifa kwamba kuna ajali ilitokea na wanafunzi wameumia na wako hospitalini. Ndio maana tulipopata taarifa asubuhi tukasema tukinoka tunarudi tupite. Tumepita zahanati ya kule, zahanati gani ile? Kidegembi. Maana tulipata taarifa kwamba wengine wako kule, wengine wako huko. Sasa tumepita pale tukuona, kuangalia, tuliuliza madaktari wakakiri kweli kwamba kuna ajali ilitokea na wako wanafunzi waliletwa hapa. 10, walipokea wanafunzi 11, lakini wengine wapo walitibiwa pale wakaruhusiwa, na wengine 6 waliletwa hospitali ya wilaya huko. Sasa tumepita tuje tuone hali zao na maendeleo yao, lakini pia kujua chanzo cha tatizo ilikuwa ya ajali hiyo ilikuwa nini. Na tumeshapata kwa maelezo ya walimu ambao tumekuta hapa na namna tukio ambavyo lilitokea. Majira ya saa 1 walipata ajali wakiwa kwenye gari la Fuso wakitoka kupakia kuni za mwalimu. Hizo gari kaanguka na wao walikuwa nyuma kwenye, kwa maana walikaa kwenye kuni wengine. Sasa kitendo hicho kwa hali ya kawaida sio kizuri na sio utaratibu mzuri. Sasa tumeelekeza serikali tupe majibu ya hatua zinazoendelea kwa yule aliyesababisha ajali hii.
Kwa sababu sisi tumelipokea tu ghafla kama tulivyosikia, kwa ndo bado afisa elimu anaandaa taarifa rasmi, then tutajua nini ambacho cha kuweza kuendelea, lakini nadhani sasa hivi watoto kwanza wapate tiba na tuweze kuwasaidia ili waweze kuimarika afya zao. Mambo mengine yatafuata baadaye.